Serikali inakwambia wewe.
Mwache, mwache. Mwache, unataka kufanya nini? Niue. Wewe unasemaje?
Wewe Mzilato.
Mwacheni, mwacheni.
Hivi mambo gani unafanya hayo?
Nitakufunga wewe.
Hivi mtu mzima unatumia akili kweli wewe? Watu wamekaa hapa na kutazama unafanya mambo ya kijinga kijinga. Wewe ni mtu mzima au mtoto?
Asepe tu.
Wewe unaona ni raha eh? Unafanya mambo ya kijinga jinga. Unajua kama ni mwenyekiti huyo? Watu wanakutazamaje? Pumbavu mkubwa wewe, mjinga wewe.
Unasemaje wewe mjinga wewe?
Picha nyato yani miayusho mtena kuna amani tembeza mkongoto nguo za mwanae anavae kikutana na njiani mkimbie ataki mwanae aoe mpaka yeye atangulie.
We ndege. Ndege. Inavyodhihirisha ni kwamba ushaanza tabia mbaya, si ndio? Unakimbia nini?
Achana na mimi. Fuatilia ya kwako. Ukifuatilia yangu hautayaweza. Na ukiendelea kunifuatilia utauponza.
Au sio? Umekuwa. Yaani mimi nifuate mambo yangu. Wewe ni mdogo wangu, najaribu kuelekeza lakini unatadharau.
Nguru wa Zanzibar.
Oya we dogo, jifokoe mwenyewe kabla sijatumia vitu vyenye ncha kali kukuharibu.
Mbona sina kitu mimi?
Wewe oya dogo, usiniletee hizo, jifokoe nimekwambia.
Sina kitu.
Oya we dogo, usinichanganye, una kitu nini? Tulia, tulia.
Mama. Mama nini sasa hivyo?
Mama nini wewe?
Mambo gani mama hayo?
Oya wewe nini sasa? Tunatafutana mpaka kazini, unataka kunyonya? Njoo nyonye sasa. Njoo nyonye.
Mambo bwana sio vizuri bwana. Nini sasa hicho? Angalia sasa. Huoni kama tunasaririka mtaani?
Sikia. Mimi niko kazini. Hebu njoo hapa. Sogea hapa. Shika. Kapike ugali. Mimi nakuja, sawa? Mimi nakuja afu kufuatana fuatana mpaka kazini mimi sipendi.
Kwa umri alokwa nangetakiwa we na wajukuu, lakini bado anajiona kijana nasumbua tu.
Ashakuwa paka la bawe.
Maana maisha sasa hivi watu wanakabwa sana.
Jamani. Nini tena?
Njoni tu mwanangu.
Oya vipi mwanangu tunashtuana kama hivyo?
Wewe acha tu mwanangu.
Wewe acha nini tena eh? Unapumulia mdomo hivi kwema huko?
Fresh njoni. Mambo ya kidunia babu, hela hakuna.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Babu nimekaa bwana.
Eh, tayari mama Kemaya wewe tayari. Wewe ushakutana na kisanga kama changu, kwisha habari. Tayari Masai huyu. Kwisha habari.
Sikize wewe.
Nini tena naye?
Hebu jaribu basi kuwa na heshima hata kidogo. Mtu anapozungumza jambo jaribu kumsikiliza.
We tulia, tulia. Siri zako ninazo. Ninazo ziko hapa. Nikifungua hivi, yani ni zako tu. Tena unyamaze. Kimya.
Nisikilize nikwambie. Hata wewe siri zako ninazo. Huo sio ubishio, najua ulipigwa panga hapo. Unaona hapo? Panga hilo.
Panga liko wapi? Umeona panga hapo? Hii si plaster hii. Wewe na tulie hivyo hivyo chacha nini? Wewe pia siri zako ninazo ziko hapa. Nyie wote siri zenu ninazo. Ule tayari ashakabwa, ashakutana na wote tumekutana ni ya kisanga. Nini tena?
Huu muda sio wa kubishana. Ni muda wa kukaa tufikirie. Tunafanya nini ili mradi tuweke mambo yawe sawa. Maana huyu mama kawa gumzo sana hapa mtaani.
Lakini nyinyi mnakaa hapa tunabishana, mara mnamcheka mwenzio, wewe unamcheka mwenzio, ndio nini?
Iko ndo kitu cha msingi. Nakubali sana mwanangu.
Wewe kubali nini bwana? Kila kitu unakubali, nimekubali mwanangu. Nyie vipi nyie? Kirahisi tu.
Kwa kijana. Njoo hapa.
Sema shida yako. Sema shida yako haraka haraka.
Wewe kwenu hakuna wakubwa.
Wapo lakini sio amkiagi, napitaga tu. Sema shida yako. Wazee sasa hivi nataka shikamoo, shikamoo.
Marhaba.
Nakusikiliza. Nini tena?
Njia inapita.
Haipiti.
Kijana.
Nini tena mzee wase bwana sasa hivi bwana? Nini tena? Unataka nini tena? Ndio ne. Nakusikiliza. Mams tuna adabu tena eh?
Haya sawa, sasa. Kwa nikipita hapa natokea.
Ukipita hapa unatokea. Vipi nikupeleke hapo?
Haya sawa gari.
Twende mwisho.
Usishike tu.
Sawa.
Samahani baba. Mwanangu nakuomba samahani.
Shikamoo. Ah, mama shikamoo. Mbona huyu hai tena?
Marahaba mwanangu.
Shida nini tena?
Samahani mwanangu, hujamuona mtoto wa miaka kama 3 hivi huko ulikotokea?
Sijaonana naye hivi.
Huyu mtoto nimeachiwa na mama yake. Nitamwambia nini mimi jamani?
Utamwambia tu hivyo hivyo mama.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Binti vipi?
Saizi.
Mzuri.
Shikamoo.
Mbona hivi?
Mwenyekiti, shamba hilo la mzee Mbao hapo kuna mauaji yametokea pale katika mwembe pale.
Ndio.
Tumeona kiroba kinachuruzika damu afu chini kuna nguo za mtoto mwenyekiti.
Umeona mwenyewe?
Kwa macho yangu nimeona, yani sio kwa peke yangu. Watu hivyo tumeona na bado wapo mpaka sasa hivi. Twende mwenyekiti.
Asante sana binti. Ndugu zangu,
Naam.
hili tukio la kinyama sana,
Ni kweli mwenyekiti.
linahuzunisha sana. Mtaa wetu umevamiwa hivi sasa. Sasa iliyobaki ni kazi yangu kupiga jeshi la polisi lije kwenye hili tukio, wao watajua viungo hivyo vipeleke wapi.
Naam. Sawa sawa mwenyekiti.
Sawa sawa jamani, tuwe makini na watoto zetu, tuwe makini na familia zetu.
Sawa.
Naona
Tumeona mwenyekiti.
leo imeanza kwa watoto, lakini kesho na kesho kutwa itakuja kwa watu wazima.
Ni kweli mwenyekiti.
Utakuwa mtaa umechafuka, tutaishi bila ya amani, na nchi yetu sisi ya amani. Sisi tuwe walinzi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hali hii tutaisha. Sawa sawa.
Sawa mwenyekiti.
Basi mimi nasema kazi iliyobaki ya jeshi la polisi, mimi sina mamlaka ya kushika hapa na kuteremsha hiki kiroba. Naliarifu jeshi la polisi, litafika muda si mrefu kuja kuangalia hii hali, alafu wao ndio watachukua hatua za kisheria. Sawa sawa eh?
Sawa mwenyekiti.
Yani kausha damu, kausha damu.
Kibabu, kibabu, kibabu. Ah! Ndugu yangu, utaji
Sisi.
hivi mguu huu wa kwako nakuja nyumbani kwako.
Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Nina jambo muhimu.
Niambie.
Bwana, wewe na mimi tumekuwa pamoja mpaka tunafikia hivi uzeeni, lakini wewe sijakuona hata siku moja shemeji au mtoto au mimba hata ya kusingiziwa. Kwa hapa ndio mtungi.
Mwenyekiti. Na maana hilo ndio ulikuja nyumbani kwangu kuja kuniambia maneno hayo au? Ah, mambo gani haya?
Ah, Kibabu, Kibabu, Kibabu. Njoo bwana tu. Sio hilo nimekutania ndugu yangu. Utaniwi bwana. Ah, tumetoka mbali bwana. Mimi nimtanie nani?
Utani mwingine wewe unaangalia bwana mwenyekiti bwana.
Eh bwana. Hivi unavyoniona natokea bondeni kule mtoni. Kuna mtoto ameuawa akakatwa katwa viungo vyake, ukawe umetiwa kwenye mfuko vile viungo. Hapa hata tumepata nguo na viatu vyake tu. Basi ni shida.
Ah. Kwa hiyo sasa mwenyekiti, wewe umekuja kuniambia hilo swala kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sio mwenyekiti, sio serikalini sipo. Mbona unaniambia maneno hayo? Inamaanisha mimi ndio nimefanya hivyo.
Hapana, siamaanishi hivyo. Wewe najua kabisa sio mtu wa serikali, lakini uko karibu na chama chetu na ndivyo tunavyoishi hivyo. Mimi bwana nataka kuanzisha jeshi la sungusungu, jeshi la ulinzi shirikishi.
Ah. Shirikishi.
Kamanda uwe wewe.
Ah. Bwana mambo gani mwenyekiti? Yaani mimi hivi nilivyo ni hata kuku siwezi kukimbiza niwe kamanda, nifanye ulinzi shirikishi. Naweza kukimbiza nani sasa? Mwenyekiti, hilo jambo la
Simaanishi hivyo, ninachotaka mimi busara zako na hekima zako.
Ah.
Wewe unakuwa kamanda, vijana wanafanya kazi, lakini hekima zako zinafanya kazi.
Ah. Wewe bwana, unaongea haraka haraka bwana. Unaongea nusu nusu mpaka nahisi unataka kuniambia nikimbize mambo haya.
Hapana, najua wewe ni mzee mwenzangu, lakini hili sasa limekuwa janga, imekuwa kama kausha damu, na kuomba lifanyie kazi hilo.
Ah. Mimi mwenyekiti nimekuelewa, niseme nimekuelewa kwa sababu nitalifanyia kazi hilo jambo lako.
Sasa tunacheka kama mazuri,
Haya, najua bwana, ni shida.
bondeni kuna kilio huko. Bwana Kibabu, kama ungewaona hao watu wala usingeniuliza maswali. Tufanye haraka, tuweke ulinzi shirikishi, unaongoza wewe.
Haina shida bwana.
Haya Kibabu, mimi ni kuache, tutawasiliana.
Haya mwenyekiti, haya.
Kitani tuishi huru, yeye anazingua, lakini bado anajiona kijana nasumbua tu.
Mama. Mama, hii jinsi yangu hii.
Kama ya kwako.
Mama, unanilibia nguo bwana. Na nguo zenu nilivyokuwa sina. Ah.
Sikiliza dogo, wewe unaona unanipanda kichwani. Kama nakata nakata mimi mama yako, nakata pensi navaa mimi mama yako. Wewe unachokasirika kitu gani?
Unanizalilisha mama, ujue. Yaani mpaka mtaani mimi nashindwa kupita kwa raha. Kila sehemu watu wanakuongelea wewe kwa nini? Eh? Juzi nimeitwa na mzee Kinyanyali anaanza kunieleza habari zako kweli?
Sasa nasema hivi, navaa mimi mama wa kwako wewe.
Mambo gani haya?
Na wewe chukua hata shati yangu vaa, buti yangu ukitaka vaa. Watakaosema na waseme, wao sisi wanatulisha wanatuvisha. Alafu dogo jiangalie na kuona sana wanataka kunipanda panda kichwani. Wewe ushavaa nguo zangu mimi ngapi wakati uko mdogo? Unajitambua umevaa nguo ngapi wewe? Nilikuwa nachana mpaka maandawea. Mashati yangu nachana na kufunga wewe kama nepi. Wewe leo unamaindisha vitu vidogo hivi. Usitake kuniharibia siku. Usitake kunichanganya akili. Sikiliza dogo. Mimi nakuangalia, unajua nakuangalia, unanichukulia mimi unaniweza, si ndio?
Mama,
Nakuuliza unanichukulia mimi unaniweza?
tunazalilika mtaani. Hizi nguo kila mtu anajua kwamba ni za kwangu. Hivi majirani wanapata picha gani wanavyoziona unavaa hizi nguo? Eh?
Wewe mtoto wa nani? Mimi si mamako.
Ndio.
Sasa nimevaa nguo ya kwako. Na mimi ukitaka shati langu vaa wewe. Afu sikiliza. Habari ya kusema tunazalilika mtaani, nani wakutufanya sisi tujisikie kutembea kwa kujinafasi kwa ajili yao? Mashati yangu ni kwa nachana na kuvaisha kama nepi. Jiangalie maneno yako.
Mama, unanizalilisha bwana. Nini hivyo? Eh? Mtaani kote kwa wanakuchukuliaje? Eh?
Na kuzalisha nini? Hao mtaani wanakuhusu nini? Wao mtaani watakavyofikiria tufikirie hivyo hivyo, na wewe mwenyewe kama unataka kumaindisha maindisha, mimi navaa zako sana tu.
Wewe vipi?
Haya sawa. Sasa mama. Na taarifa njema kidogo.
Taarifa gani tena?
Mama bwana, nimekaa nimefikiria kuna binti anaitwa Mwajabu mama. Kilikuwa nimempenda sana, nahitaji kumuoa.
Nini?
Nahitaji kumuoa, nimekwambia mradi nipate baraka zako kidogo.
Wewe. Yaani akili yako kabisa unataka kuniambia wewe unafikiria kuoa? Sikiliza mwanangu, nikupange. Huu sio wakati wa kuoa. We bado kijana mbichi mdogo sana. Eh? Angalia wenzio akina Alex. Angalia wenzio akina Kimu, akina Jofu. Wanadunda. Tena wao wamekuzidi hata umri, hawana hata mpango wa kuoa. Wewe unataka kujibebesha mizigo tu ya isiyokuwa na mpango, utataka kujizeesha bure.
Mama, hiyo mizigo ni ya kwangu. Na mimi sijakurupuka, nimeshajipanga tayari. Usinifanyie hivyo basi mama yangu.
Sikia nikwambie. Mimi hapa sihitaji kumuona mwanamke ndani ya nyumba yoyote. Yaani hakuna kitu nisichotaka kuona wala kusikia masikioni kwangu kumuona mwanamke hapa ndani na kusikia miziki ya taarabu humu ndani. Iye sitaki kusikia mziki wa taarabu hata. Na ukimuingiza wa Mwajabu sijui nani hapa ndani italia miziki ya taarabu mimi sitaki. Hii nyumba ya kwako na mimi. Kama unataka kuoa subiri mimi nife. Kudadadeki zako afu ndo uoe.
Nguo za mwanae anavae, hataki mwanae aoe mpaka yeye atangulie.